ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Waislamu, naihusia nafsi yangu kwanza pamoja na kuhusia nafsi zenu katika swala kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wamefaulu wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Linasisitizwa sana swala la ucha Mungu, lakini ni gogoro ambalo tunasema litafutwe dawa ya ku. Mnakumbuka mawiki mawili yaliyopita hapa ndani ya Ramadhani likazungumziwa sana swala hili kwamba lengo la Ramadhani ni watu kufikia ucha Mungu. Ndio huo tulionao, mnauona. Tukiunga hapa ni safu mbili. Si kitu mtupu. Sasa ni dhahiri kwamba ule ucha Mungu ufanyaje? Haukufika. Na miongoni mwa sababu kubwa za umma kuharibikiwa ni kutokana na uchache au udhaifu wa ucha Mungu. Ndio hii hali tulionayo. Na mengine mengi ambayo ni sababu yote, lakini miongoni mwao ucha Mungu unapokosekana au ucha Mungu unapokuwa ni kwa kudanganya, udhaifu, basi adhabu itatuangukia. Na uwezekano kwamba ishatuangukia. Macho ya ndani wengi wetu hawanayo kwa kuona ile adhabu inavyofanya kazi. Hii ndiyo hali tuliyokuwa nayo kabla ya wiki hii. Waislamu, hebu tujiulize sisi wenyewe. Sio kwa walaumu waliokuwa hawapo, na laumu sisi tuliopo hapo. Kwani wale tuliokuwa nao hapa Ramadhani leo hii hatunao? Si wako huko? Tulishindwa kuja nao sisi msikitini hapa. Tulishindwa kuwakumbusha sisi. Au tutashindwa watakapojaa, tutakaposimamisha swala itakuwa msikiti umejaa tu. Hawa baada ya swala tutashindwa kuwanasihi? Kweli tutashindwa kuwanasihi? Huu ndio ukweli. Maovu yanapokithiri na ikawa hakuna kuamrishana mema wala kutazama maovu, basi tunaangukiwa na adhabu. Haikuwa maudhui yangu, haikuwa ndio mazungumzo ya khutba yangu ya leo, imeingia tu. Sasa pia hata nikienda na hii khutba ya leo, hao wengi haya tufaidike sisi. Si maneno ya kukata tamaa, la hasha. Ni maneno ya kujipa nguvu sisi kwamba tujue kuna ambao wanatupelekea tukaangamia sisi. Na haya ndio nitakayoyasema. Khutba yangu inaanza na mukadima au utangulizi ambao nataraji kwamba wengi wetu wameushika au watajaribu kuushika utangulizi huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Isra aya 16 anatuambia hivi: wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa 'alayha alqawlu fadammarnaha tadmira. Wanawachuoni wa qiraa wanasema kuna qiraa aina tatu katika neno hili.
Na yote yana maana tofauti, lakini moja limechukua maana zote kwa ujumla. Wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna, neno hili. Kiraa kingine amarna, mimu ina shadda. Kiraa kingine amarna mutrafiha fafasaqu. Ukichukulia viraa vyote vitatu, tafsiri yake ikija kwa ujumla ndio hali halisi tulionayo, na ndio mukadima nimeuanza huu katika hili ninalotaka kulizungumzia. Mwenyezi Mungu anasema pindi tunapotaka kuangamiza kijiji, kwa maana watu wa kijiji na kijiji chenyewe, watu wa mji na mji wenyewe, amarna mutrafiha, tunapeleka amri na mauidha kwa wale wenye kufanya maovu, mutrafiha, wenye kufanya tarafu, wanaokwenda kinyume na maagizo ya Allah, na tunawapelekea makatazo, fanyeni haya, haya acheni. Fafasaku fiha, wanatoka nje kabisa, wanafanya ufasi, wanakataa amri zetu, wanafanya yale ambayo tunayakataza. Fahaqa alaiha alqaul, inawajibikia wao adhabu. Fadammarnaha tadmira, tunakiangamiza kukiangamiza. Kiraa cha amarna. Ama wanaposema amarna mutrafiha, wanachuoni wanasema amarna kwa tunawafanya viongozi wale ambao wanakuwa waovu. Tunapotaka kuangamiza mji, basi wale ambao ni waovu ndio wanakuwa ni viongozi, wanafanya ufasiki. Sasa sallatnahum, tunawafanya wao ndio masultani, ndio wenye wanafanya uovu, tunawaangamiza kuangamiza. Katika kiraa cha amarna mutrafiha, wanawachuoni wanasema katharna, tunawafanya wengi wale wanaofanya maovu. Sasa kwa kauli kwa kiraa cha kwanza amarna mutrafiha, yote hii inaingia kwamba tunawafanya wengi, tunawafanya wao ndio viongozi, tunawaamrisha na kuwakataza. Fafasaku fiha. Sasa nikirudi katika mazungumzo ya mwanzo tunazungumza kwamba tunazungumza kwa safu mbili, haya ya tatu imekamilika, lakini safu ziko saba humu ndani. Kwa hiyo safu tano au nne ni wengi, hawa ndio wanaotupelekea Mwenyezi Mungu akaja kuteremshia adhabu, kwa sababu wanaamrishwa, wanakatazwa, hawatii. Safu ndio hii, idha nudiya lisalati min yawm aljum'ati fas'au, fanyeni haraka kwenda kwenye dhikri. Ndio hii khutba ya Ijumaa, watu hawaji, wanakuwa wengi, na ni wengi kweli ambao hawapo sasa hivi msikitini. Tunawapo na viongozi wengi ambao tunakuta kwamba hawapo hapa msikitini. Yani imetimia ile tafsiri ya aya. Lakini napenda hii aya muikariri, mkae nao vichwani, ili mnapotembea katika jamii muione, si kwamba umma ndio utakaoangamizwa wote, la, katika hususiati, katika vitu ambavyo umma huu umeonekana kwamba una umaalumu ni kule kwamba hautoangamizwa wote kwa ujumla. Hii ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wanachuoni wanasema baada ya kuteremka Taurati ilikuwa umma sasa haziangamizwi kwa ujumla. Kabla ya Taurati umma mzima ulikuwa ukiangamizwa kwa ujumla, lakini baada ya kuja Taurati Musa na Injili ya Isa, hawa mitume waliokuja baada ya Musa hakuna walioangamizwa kwa ujumla, kabla yake wameangamizwa. Sasa sisi kama Waislamu, uangamizaji utakaokuja si wa jumla, al-istisal wanasema kwamba kwa ujumla sote, hapana, itakuwa ni kwa makundi makundi na wanaangamizwa. Lakini liko ndani ya vichwa vyetu kwamba huenda ikawa maangamizi haya yasitokee, kwa sababu miongoni mwetu kuna wema, miongoni mwetu wanafanya istighfar kama ilivyothibiti katika Qur'an. Vipi yataangamizwa watu ambao ndani yao kuna wenye kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na hadithi zinazobainisha wazi, ukizichanganya unaona ukweli wa mambo hiyo. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakunu fi akhiri hadhihi al-umma, itakuja kuwa mwisho wa umma huu wa Muhammad, umma wake, khasfun wa maskhun wa qatl, Itakuja fikia umma huu mwisho mwisho wake ardhi itakuwa ni yenye kuporomoka, kutakuwa na maporomoko mengi ya ardhi. Wa khasfun, na watu kugeuzwa maumbile yao, maumbile ya binadamu yake na maumbile ya mnyama gani, maumbile ya kitu gani. Wa qalbun, na itakuja teremshwa mvua ya mawe, watu watapigwa na mawe katika kuangamizwa huko. Zainab bin Jahsh fi riwaya radiyallahu anhu akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anahliku wa fina salihun, hivi tutaangamizwa na miongoni mwetu wapo wema? Sikiza majibu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala na'am, ndiyo. Idha dhahara al-khabath, itakapokuwa ni mengi yale yaliyo machafu, machafu yanapokuwa mengi, basi hapo ndio patakuwa kuna kuangamizwa. Katika riwaya nyingine, katika hadithi nyingine, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokea kutoka kwa ya hadithi alipokea Imam Bukhari, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wailu lil arab min sharrin qad iqtarab, ole wao Waarabu. Anazungumzia kwa sababu ndio mwanzo wa dini ulipoanzia pale. Ole wao Waarabu, washakushajua dini na kila kitu, wakaitangaza kwa wengine. Ole wao na shari ambayo inakaribia. Qala sallallahu alaihi wasallam, futiha al-yawm min radmi Yajuj wa Majuj. Leo hii hapo alipokuwa anazungumza Bwana Mtume sallam, riwaya ni nyingi kwamba aliamka usingizini uso mwekundu, amefadhaika. Ole wao Waarabu na shari iliyokaribia. Leo limefunguliwa lile shimo lililozibwa la Yajuj wa Majuj. Bwana Mtume akaonyesha kama hivi, yani ukaribu wa hao Yajuj wa Majuj, kaumu hizo mbili zilizowekewa jiwe na Dhulqarnaini stop, kila siku wanachimba chimba. Sasa anasema karibia watatokea hao. Hii ni shari kubwa. Anasema Bwana Mtume sallam, Zainab bin Jahsh akamuuliza Bwana Mtume sallam, ya Rasulullah, anuhliku wa fina salihun, hivi tutaangamia kwa kuja hao na miongoni mwetu kuna watu wema? Faqala sallallahu alaihi wasallam, na'am, idha kathura al-khabath, uchafu unapokuwa ni mwingi. Waislamu, huu ni utangulizi wa hii mada ninayozungumzia. Si ndefu hivyo, lakini ina viunganishi hapa na pale, inatugusa sote kwa pamoja. Subhanallah. Kuna haja kuna tunabaliana katika ile, ndugu zangu kwa imani, janga ambalo watu hawalioni kuwa ni janga, na bahati sina nzuri kulitumia, bahati mbaya, hamna bahati mbaya, kusudi. Kwamba hatutaki hata kuelimika, hata kuelimishwa na janga hili. Ni janga zito, kama ni majanga ambayo binadamu hatujawahi kuyaona, ni hili moja. Mengine mengi twayaona kwamba ni mazito haya mabaya. Tunaweza kuzungumza hapa swala moja la madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya tunapozungumzia hapa, tuko watu wa aina tatu. Tuko ambao tunasapoti madawa ya kulevya, kwa maana sisi wenyewe ndio wanahitaji wenyewe Wahindi, yani sisi wenyewe ndio madon, sisi wenyewe ndio tunashughulika na madawa ya kulevya. Kwa hiyo tunaunga mkono kwamba yawepo ili maisha yetu yapige hatua, na mtu akiambiwa nikupe safari au anaitafuta kapata bingo, safari aende mara moja, akirudi na yeye ameweza kufanya kitu. Huo upande. Kuna upande mwingine ambao wa kukataa kuyapiga vita madawa ya kulevya, ni mambo ambayo yameangamiza jamii yetu, ni janga miongoni mwetu. Lakini kuna wengine wako neutral, la ilaha ulahi wala ilaha ulahi, hayuko huko, yupo yupo tu. Kwa hiyo janga hili masuala ya madawa kulevya ni janga zito, limewaumiza baadhi ya wazazi wetu, baadhi ya ndugu zetu, watoto wetu kwa wingi, wa kiume na wa kike. Halina utata. Hakuna mmoja miongoni mwetu asiyeona athari mbaya ya madawa ya kulevya. Lakini kwa bahati mbaya, hili ninalotaka kulizungumzia ni jambo ambalo wengi hatulitafakari. Kwa nini? Yawezekana na msukumo uliopo. Madawa ya kulevya katika nchi yetu hapa ni janga.
Serikali na vyombo vya dola na nini vinashughulika nayo, ima kwa uzuri au kwa baya. Unasema kwa uzuri na kwa ubaya. Uzuri ni kwamba wanawadhibiti wale watumiaji, wale ambao wanauza na nini, kufungulia vifungo na kuwafanyia nini, lakini wako baadhi yao ndio fursa kwao hiyo kupata utajiri kutoka kwa hawa watu wa madawa kulevya. Tusema itakavyokuwa, lakini kuna vita vinapigwa na serikali kuhusiana na madawa ya kulevya. Ni vitu havifai, haviwezi kuwa nje nje hivi vikafanywa na watu. Lakini kuna janga ambalo limehalalishwa na serikali. Hii ndio iliyopelekea hili lisionekane kwamba ni janga. Niko katika kamari Waislamu, si kwengine. Niko katika kamari. Halionekani kuwa ni janga kwa sababu serikali inasema ni halali na inachukua kodi katika hilo, inaruhusu hao watu wa kamari wafanye kazi zao bila wasiwasi, na ukaweka vitengo serikalini. Kuna kitengo hasa cha kusimamia michezo ya bahati nasibu na michezo ya kujifurahisha, hii ya kamari. Sasa hatulioni kwamba ni jambo. Kwa hiyo serikali imehalalisha. Subhanallah. Waislamu, pale niliporudia tena kwamba ucha Mungu ni jambo ambalo kama tutakuwa na nia nalo zuri, basi ni moja ya sababu ya kuweza kupata riziki. Ucha Mungu, kutenda matendo mema na kuwa na nia njema ni moja ya sababu ya Sasa katika hili kwa kweli tumeporomoka. Luzumu taqwa Allah katika hili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah fahal antum muntahun. Inawezekana ni aya mpya mtu anaisikia leo. Enyi wale ambao mmeamini, hakika pombe na kamari na mizimu masanamu mnayoyaabudu pamoja na ramli, rijisun, ni uchafu, min amali shaitan, ni katika matendo ya kishaitani, fajtanibuhu, jiepusheni nayo. Kwa nini? Innama yuridu shaitan, hakika si vinginevyo shaitani anataka an yuqia bainakum al-adawata wal baghdha, awatilie nyinyi uadui na bughdha na chuki fil khamri wal maisir, katika pombe na kamari, wayasuddakum an dhikrillah, na awazuie kumtaja Allah, wa an salat, na awazuie kuswali. Fahal antum muntahun, je, nyinyi mmekoma na haya mambo? Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ndio aliposema kad intahaina, tumekoma nayo. Ndio mwanzo wa kuharamishwa pombe wazi, bila ya kwamba vile vipengele vilivyokwenda kuharamisha mpaka tukafika hapo. Sasa swali la kujiuliza sisi leo, sote tumeangukia huko katika kamari, hakuna mmoja anayetoka miongoni mwetu ila watu wachache aliowaokoa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama si mchezaji wa kamari, basi ni mshabiki wa kamari. Kama si mshabiki wa kamari, basi wewe ni mtangazaji wa kamari. Kama si mtangazaji wa kamari, wewe ndiyo kamari mwenyewe. Wazi. Waislamu, sijui tulizungumzie vipi hili janga la kamari, kwa sababu limeathiri jamii, limeathiri uchumi wetu, limeathiri amani yetu.
Niilite katika lugha ambayo ni sahihi zaidi, kubeti. Waislamu, betting. Kubeti ni kamari, na wengi tuna beti. Subhanallah, sijui kama mshakwenda kwenye vile vituo vya kubeti. Nauliza jibu, wala sio mimi nauliza jibu. Ilikuwa niulize swali kwa sababu mlikuwa hamjui, lakini kwa sababu mwajua nauliza jibu. Mwajua, kaangalieni marika yanayokwenda pale, watu wazima, wanawake, wanaume, vijana kwa wazee, lakini kundi la vijana ni kubwa mno. Napitia mitandao ya kijamii kuangalia betting, kuangalia kamari Tanzania ni asilimia ngapi wanacheza kamari. Mwaka 2016 wanasema ni asilimia 45. Asilimia 45 ya Watanzania wanacheza kamari. Katika watu milioni 60 labda tumefika sasa hivi, huenda hii sensa inayokuja ikatoa picha nzuri. Milioni 60, milioni 30 au 20 wanacheza kamari, wana bet. Sasa unajiuliza, ni kule kuhalalishwa na serikali na si kuhalalishwa na serikali. Ziko sababu za mtu anapofanya maovu, au ziko sababu za mtu kumpeleka kufanya maovu. Miongoni sababu kubwa, Bwana Mtume tunasema alipigia mfano aljalisu su, mpambe muovu, aliyekaa unayekaa naye muovu, huyu ana 50% atakupelekea katika maovu, ni sababu ya kupeleka maovu. Sasa bahati nzuri nasema wenyewe twajijua, tuna simu za mkononi. Hii ni jalisi suu, ni mpambe muovu. Mwanzo wa beti, mwanzo wa kucheza kamari ni kwenye simu zetu. Kabla hazijakuja simu zilikuwa ni television. Kuna kipindi maalum wanasubiriwa watu wakishatoka Isha kwa Tanzania, chaanzishwa pale Tatu Mzuka, sijui nini na nini, sote tuangalie TV, nani kapata. Ndio mnasema mchezaji anayehudhuria, yule ambaye anashangilia, yule ambaye sote tumo katika kamari. Sasa tumekuja kwenye simu za mkononi, ndio kumekwisha. Very simple. Hai, sote tunapata jumbe hizi katika simu. Jibu swali hili, Messi ni mchezaji mpira au msanii? Tuma kwa namba hii. Kuna elfu milioni 50 zimeandaliwa kwa ajili ya atakayepata. Hivi utamwambia mwenda wazimu, ukimuuliza Messi ni nani atakwambia. Kwa hiyo wewe kwa kuona wepesi warusha shilingi 50. What is shilingi 50 kitu gani? Je, hata nisipopata nikikosa, sijapata kosa kitu. Sasa huyu jalisi su, huyu muovu tunayekaa naye ndio tuambiwa. Sasa tumekwenda mbali zaidi. Nenda kwenye vituo vya kubeti uone kizaazaa kilicho huko. Waislamu, hali ni tete, ni tete mno. Yaani nashindwa kuzungumza kwa maana tunayo ndani ya msikiti huko ndani SportPesa. Kuna ambao tumeziacha nyumbani hatujazivaa, lakini kuna ambao tuko nazo msikitini. What is SportPesa? Kampuni ya kubeti, kampuni ya kamari. Na kuna jezi kule, Yanga, Simba, Coast na Mungo, zote tunavaa siku ya tunaitangaza biashara ya kubeti. Kuna wale ambao ni bodaboda na wanavivaa vile Wasafi Betting. Nazungumza kwa majina yao, alafu akanishtaki nini huko mahakamani, sababu mbona wataja majina, inataja watakuwa nadai huko fidia ya milioni 100 ngapi, nayo nitalipa. Lakini mbona Wasafi Betting, sijui 28 betting, sijui Ni jambo la kushangaza, Waislamu tumekaa, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisanihi fa in lam yastati fa bidhalika. Hata kuchukia hatuchukii. Hatuchukii kwa vipi? Tufurahi Yanga ina pointi nyingi kuliko Simba. Tufurahi Yanga sasa yatoa draw, sisi tutatoa ubingwa kwa sisi. Tufurahi kadha kadha, lakini sports betting tunaipigia chapuo. Sasa hebu tujiulize, Waislamu tuko wapi? Twenda wapi? Ukiangalia hali halisi ya kijamii mmoja mmoja na jumla ni ngumu sana. Angalia vijana wanaobeti pale, wanapotoka nyuso wamezikunja kwa shilingi ngapi? 500 waliopoteza. Yeye anaona kidogo 500. Piga hesabu jamani, katika watu milioni 1 kila mmoja katoa 500 500 kwa kubeti, ni shilingi ngapi? Milioni 500. Ndani ya wiki panapotolewa mshindi mara saba ni bilioni 3 na kitu hivi. Anachaguliwa mmoja katika hao, katika nyinyi milioni 1, achaguliwa mmoja akapewa milioni 10. Kodi ya milioni 100 ya serikalini, mdosi anabakia na bilioni 1 na kitu. Yaani ule ujinga ulivyotujaa sisi, tumchangia mdosi bilioni 1 tunampa tu kwa 500. Sasa kuna wanaochanga zaidi ya hapo. Mkika ukichanika habari kwisha. Na ndio unachanika siku zote. Yule unayetegemea kwamba ashinda, ndio maana ikaambiwa kwamba mipira ni haramu. Si achilia mbali kule kutovaa uchi kwamba wanawake na wanaume wanachangana. Ile mipira inachezwa kama kamari. Huwezi kuamini timu kubwa ya maana zake inakuja kubwa na timu ndogo. Maana siku hiyo watu walibeti kwenye ile timu kubwa kupita kiasi. Wewe wakati Norwich City na Manchester United utabeti wapi? Manchester, hakika wa Manchester, lakini anapigwa Manchester. Ni wangapi walioliwa hapo? Subhanallah. Na ndio mchezo, na ndio wanavyoambiwa wachezaji. Sisi huku tunauza mechi, wale kule hawauzi mechi, wale kule wanauza betting, wanauza. Klabu inapewa hizi za kwenu, lakini matokeo yote nataka nyinyi mfungwe, huku watu washabeti. Sasa ninachozungumzia Waislamu sisi, sikiliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi, shirikianeni katika mambo mema na ucha Mungu, wala msishirikiane katika maovu na ufasiki. Sasa tushirikiane vipi? Mbona sisi tunashiriki katika maovu na unafiki? Narudi kule nazungumza, mtaudhika najua. Tulikuwa safu mbili hapa. Nasimama juu ya mimbari naanza khutba kuzungumza, safu ni mbili tu. Swali la kujiuliza, wengine tulikuwa wapi? Hatukumsikia mwalimu, hatukujizoesha kujifundisha kwamba muda wa Ijumaa hii imefika, nifike mapema msikitini. Hili ndio linalotuharibia Waislamu. Kweli ni huo. Na alama dalili kubwa ya kuharibika ni kuwa na viongozi waovu kwetu sisi. Miongoni mwetu sisi Waislamu. Utasema hao sio hawatuhusu, bali hata wewe yakuhusu. Kweli ni huo. Leo mmoja wetu hapa akitaka kumwacha mkeo au mke akitaka talaka, kimbia hapa, hawezi kuja Answari, kwa sababu Answari hawana meno. Hata wakisema haya yeye hapana wewe kuachwa, atamlazimisha vipi mtu? Lakini BAKWATA wanalazimisha, na mahakama inajua, na mahakama inafuata BAKWATA iliyosema, wana endorse.
Sasa kuona viongozi waovu, angalia viongozi wa BAKWATA walivyo waovu. Juzi walikwenda sherehekea siku ya Budha, kuzaliwa Budha, wamekwenda sherehekea pamoja na wale Mabuddhist. Ndio viongozi waovu hao. Amarna mutrafia, tunawafanya viongozi wao ni wale ambao ni waovu. Fafasaku fiha, wanafanya ufasiki kuhudhuria hafla hizo na kuona kwamba zafaa ni umoja, ni amani. Fahaqa alaiha alqawl. Sasa tungoje hiyo fahaqa alaiha alqawl, inawajibikia adhabu. Fadammarnaha tadmira, tunawaangamiza kuangamiza. Sasa wewe utatanabahika vipi ikiwa dini yenyewe ni hii ya manati manati? Ramadhani ukafunga ukaswali jamaa, Ijumaa kutoka saa 5. Ijumaa moja tu imepita ya Ramadhani ile ya wiki iliyopita. Hii ni Ijumaa ya pili tayari, mistari miwili. Hivyo tarajia baada ya Ijumaa 15 tuko mwezi huko mwingine ambao msikiti kwa na watu wangapi? Sisi tulikuwa tunafanya zile ibada kwa ajili ya Ramadhani. Ramadhani kaondoka na sisi tusubiri mwakani Ramadhani nyingine. Okay, well and good. Just wait for that. Wewe si hodari, subiri. Lakini umma huu utakuja angamia, sio umma hii, jamii iliyopo itakuja angamia na wema wamo miongoni mwetu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko ndio kuchagua huyu mwema, kana huyu muovu. Mwema akianguka sasa hivi ni furaha kwake, sababu anakwenda kukutana nao ni ishara tupu ya pepo. Kwa hiyo hata tukiangamizwa vipi? Sasa hebu turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vituo subhanallah, hivi hakuna miongoni mwetu wema akaweza akavifunga vile vituo? Majumba ya Waislamu yanawekwa mambo sport pesa na nini betting, ni majumba ya Waislamu na simu zetu wenyewe. Chukua hatua Muislamu, huu ndio wakati wake. Chukua hatua wewe, uangalie. Wallahi kama Waislamu wataamua nchi hii kutoangalia mechi ya Simba wala Yanga, kutoangalia mechi ya Coast wala Namungo, na hakika tutafungwa ligi kuu. Sisi ndio wengi bwana. Angalia hawa wachezaji wenyewe kwanza, wale wa Sports ni kina Abdallah, kina Saidi, kina Jumanne, ni Waislamu watupu. Kama ingekuwa na Uislamu hatuvai jezi za Sports Pesa kwanza. Huko ndio kuamka mwenyewe, hatuvai. Wewe mwenyewe kaichukue kaitie moto leo. Rafiki yako mwambie usisogee kwangu ukiwa na jezi hiyo. Haiwezekani. Mbona tunawanyanyapaa wala unga huko? Hili swala la kamari jamani ni uteja. Mkae mkijua. Huku kwetu bado hazijakuja hizo soba za uteja huwa kama kamari. Nchi za nje huko Ulaya kuna soba, kuna nyumba maalum za kuwatibu ambao wamezama katika hawawezi. Anayecheza kamari yuko tayari kuiba, kuuza chake na cha mwenzake akacheze, kufanya lolote katika kamari. Ni uteja. Watu hawaelewi hii. Na amezungumzwa na hao wenyewe huko makafiri ambao ndio kuna uteja mkubwa huko, kasino, sijui vitu gani, Las Vegas Marekani, ukienda Uingereza ni kazi watu wanacheza kamari. Kamari sio shilingi 500. Na nikisema sio shilingi 500 kwa sababu nalifanya dogo ile, hapana. Ile 500 na mamilioni wanacheza kule hamna tofauti. Sasa hebu changamke kwamba hatuwezi kuacha mpira. Hiyo ni balaa nyingine kubwa. Huwezi. Mtu yuko tayari kuacha dini akafuata mpira. Mechi za chezo hapa time za swala. Watu hawawezi, wanaacha swala wanacheza mechi. Vibada umuhimu vimejaa. Mashaallah, riziki halali sio? Wanaipata wale 500 kwa kuangalia mechi moja. Ni riziki halali. Anawalisha na wanawe, riziki halali. Astaghfirullah, astaghfirullah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim.
ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات الذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع هداهم إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم مرة ثانية ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Waislamu, naihusia tena nafsi yangu na kuwahusia nyinyi ucha Mungu. Lile tulilolifanya kwenye Ramadhani tukapigania tuwe wacha Mungu, tuhusiane sana. Nilisema hapo kwamba mkisimama kabla ya dua msikiti utakuwa na kweli sasa hivi msikiti ushajaa. Allah warehemu waliofika. Sasa kuna wengine pia hawajafika wala hawatakuja. Tuwaombee dua waje, tusikate nao tamaa. Lakini nirudi katika topic ili somo kwa kulijumuisha. Waislamu, msifikirie kwamba hizi betting na vingine vingine vingi kuhusiana na betting vimekuja by accident, kwa ajali. No. Fanyeni utafiti kama mtu anaweza kufanya utafiti. Ni watu wachache mno wanaweza kufanya utafiti. Hebu tazameni mikoa ambayo ina vituo vingi vya betting ni mikoa aina gani? Tizameni sehemu ambazo zimewekwa zile ofisi za betting, pale watu wanapokwenda kubeti pale ni sehemu gani? Ndio tutakapojua kwamba si bahati mbaya, si accident, ni kusudi. Sehemu zote zenye kusanyiko la Waislamu ndipo wanapoweka vitu. Ndio hapa moja ile ambayo ni ya kawaida. Kuna lile dubasha lile la Wachina wenyewe, wanakuja wanakuwekea hapo, watu wanatia shilingi, sio wanatia kitu gani hapo. Hawezi kuamini wallahi. Sehemu ambapo pana 99% Waislamu ndio madude yale yamewekwa karibu na misikiti. Hakuna makanisa yote utakayozunguka, hakuna ile mashine imewekwa pale, wala hakuna ofisi ya betting. Hatupatilizi, hatuna muda na tumeomba humo sasa, saa ngapi tutapatiliza? Mwaka 2016 Dar es Salaam kulikuwa na vituo 2345 kati ya vituo 3000 mia ngapi, na Dar es Salaam ilikuwa inaongoza pale. Sasa penye wajinga wengi na wapumbavu wengi. Inayofuatia mnajua ni wapi? Tanga. Tanga wanafuatia kwa idadi kubwa ya watu na vijana. Vijana maliza form 4 wako pale, hawana mahali pa kwenda, wanatarajia utajiri wa haraka haraka. Yaani zile zile ndoto za mlaunga kwamba kuna siku one day yes, na huyu mpe anayefanya biashara kuna siku one day yes. Bwana 5,000 sikosi pale. Siku moja nilipata 700,000, lakini bado mimi siku moja nipate ile bingo jackpot, bingo milioni 100. Na huwezi kuamini kwamba huyo msimamizi wa betting hasa ni Muislamu wa Tanzania. Wanaita ni mkurugenzi wa bahati nasibu wa taifa ni Muislamu. Sasa nasema Muislamu kwa sababu ya jina. Ndio na Lakini kwamba labda ni subhanallah sijui. Lakini kwa ujumla wa Waislamu sisi ndio wenye matatizo, sio vituo vya kubeti, sio wanaoturushia katika mitandao yetu. Sisi wenyewe tumekosa kuijua dini ya Mwenyezi Mungu. Min akbar kabair ni kamari jamani. Katika moja ya midhambi mikubwa ni kamari. Sasa kwa sababu serikali imehalalisha kwamba ni halali, basi watu ndio ichukue. Hapana, uichukie kama vile unavyochukia vitendo vingine vyote. Yanapokuwa matendo mengi, mwisho watu wanajisahau. Unaona, jichukulie wewe mfano, kuna baadhi ya dhambi kwa sababu wamefanya sana, kisha baadaye wala usione ni kweli. Lakini mwanzo unapoanza kwanza waumia kwa nini, kisha ukizoea. Sasa je, ikihalalishwa zaidi? Na hakika wengi tunawachukia wala mirungi, lakini siku utakapoanza mti mmoja utatema mate wewe, mti mchungu huu, utakula kijiti kimoja kwa vijiji sita. Lakini ukishaendelea kuzoea kilo wa ila bila biji, tuambiana wenyewe kujuana huko, umeelewa? Na vitu vingine, na hii kamari ni ukishika simu utakaposhika simu ukijaribu tu kidogo dogo, mwisho watoka kwenye simu amua kwenda kwenye mikeka kule. Sasa hebu tujinusuru, tunusuru ndugu zetu, tunusuru watoto wetu wanaokuja. Hii zama tuko hii, je, watoto wetu wanaokuja itakuwaje? Na subhanallah, sababu hawana mafundisho ya dini, hatuwafundishi sisi wala hatuwapeleki vyuoni kusoma. Kuna interview inafanyika kule Imam Shafi kwa ajili ya watu kusoma dini. Nenda kaangalie. Watanga ni mtu huyu. Katika watu 300 watakaofanya interview, Watanga ni mtu huyu. Sasa pia itasifika. Sasa tutarajia nini? Hatupiganii Tanga kwamba iwe na dini peke yake, tupigania sisi tuko wapi na watoto wetu waliomaliza form 4 hawakupata nafasi ya form 5, wamefeli division 0 na division 4, hawaendi popote. Mbona huwapeleki kwenda kusoma dini? Wako mitaani, na ndio hao wanaokwenda mbele. Kuna siku watakuja fanikiwa, utamuona wa ajabu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين ونكس اعداءك اعداء الدين. Allah subhanahu wa ta'ala, tunakuomba kwa udhaifu tulionao, zidisha imani katika vifua vyetu, zidisha takwa katika vifua vyetu, matendo yetu mema yote uliyopita Mwenyezi Mungu yajalie katika mizani yetu na tuendelee nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila anayetaka kufanyia uadui Uislamu na Waislamu, Mwenyezi Mungu rudisha uadui huo katika shingo yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuokoe katika dhambi mazito haya, hatuna nguvu isipokuwa kutoka kwako wewe. Aqulu ma tasma'una wa aqimis salat.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح.